Mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu katika taarifa zetu mbalimbali. Wahenga siku zote huwa wanasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Haya ndiyo anayoonyesha mfanyabiashara maarufu visiwani hapa, Saidi Nassor Bopar, kwa kuisaidia hospitali ya Chake Chake na jamii. Alisema machache juu ya msaada huo na nasaha pia kwa wafanyabiashara wenzake na wafanyakazi kwa ujumla.
Bismillahirrahmanirrahim. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha shughuli yetu kwa salama na amani. Alhamdulillah rabbil alamin. La pili, nimefarajika sana kuona wagonjwa wazee wangu, ndugu zangu, na unaona nyuso zao kama wamefarajika. Wafanyabiashara wenzangu, tujitahidi kusaidia kwenye jamii ya afya. Tusaidie jamii katika afya, tupiteni mahospitali, tupiteni mashule kwa kusaidia hawa ndugu zetu. Nimeambiwa inatumika kilo 8 kwa siku hapa chakula. Kwa nishatoa ahadi nitaleta chakula cha miezi miwili. Itakuwa kilo 480, na mafuta nimeambiwa lita 1 kwa siku itakuwa lita 60 sunflower. Na mchele sitoleta mapembe, la nitaleta basmati. Ninachokula mimi nihakikishe na mgonjwa anakula hicho hicho. Ninachoomba tu wafanya kazi vitu vitunzwe. Na sisi wenyewe tunafuatilia, kwa hivyo tunaomba vitunzwe. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Hii ni safari ndefu kwa upande wake Saidi Bopar, na sio ya kwanza kutoa msaada ama misaada mbalimbali kwa jamii na watu wenye mahitaji maalum, hususan masikini. Waziri mwenye dhamana wa afya hakusita kutoa ya moyoni kuhusu mfanyabiashara huyo.
Mungu ajalia uwezo ambao uwezo ule hawakutaka kukaa nao peke yao. Utajiri wa kuwa nacho hakutaka kukaa nacho peke yao, lakini Mwenyezi Mungu ajalia moyo wa kutoa. Tunamshukuru sana ndugu yetu Said Nassor, leo tumefika naye hapa hospitali ya Chake, ametupa vitu vingi sana, ametupa stock kubwa sana ambayo itatuchukua muda mrefu sana, na zile fedha ambazo tunazipata kutoka bajeti ya serikali pia tutaweza kuzitumia kwa mambo mengine sasa hivi mengi zaidi.
Mwenzetu Bwana Said Nassor amekuwa ni qudwa, ni kigezo kwa wengine. Kwa hivyo watu hushawishika na mifano mizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul i'malu fasarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni, wako watakaokuwa ni mashahidi nani? Mwenyezi Mungu, mtume wake na waumini wote. Sisi wenye imani tumeshuhudia hili.
Sina budi kumshukuru mfanyabiashara wetu Said Nassor Bopar kwa juhudi zake anazozifanya, lakini la kusisitiza zaidi anachotuletea kiwe chende kwa walengo. Sio kukuta leo kiatu navaa mimi, kiatu navaa mwingine, kanga inatoka huku, kanga inatoka kule. Kwa hiyo mimi natoa shukrani zetu za dhati. Mwenyezi Mungu tuombe atupe moyo na awape moyo viongozi wetu wote.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kupitia peji yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.